Wetu Raila Amolo Odinga.
Haya, haya, Muriega, Muriega ringi, Ngai ni mwega, Ngai ni ciothe. Asanteni. Naona mko wengi wengi kabisa. Ama kumefurika hapa. Tumekuja Nyamakima. Sasa mimi na furaha kuona na nyinyi siku ya leo. Ana kwa tulikuwa tumeongea na ndugu yangu huyo Kioni, alafu tukasema tutakuja hapa Nyamakima siku ya leo. Mbele tulikuwa tumeongea na Kamau, huyo anaitwa Kamau wa Raila. Kamau wa Raila huyu. Na tukasema ilikuwa tufanye hiyo mkutano huko hapo mbele, lakini kukawa na kazi zingine, tukasema tutahairisha mpaka Jumapili ya leo. Sasa aliniambia mimi kuna shida hapa Nyamakima. Lakini leo hii mimi si mgeni hapa. Mimi zamani nilikuwa niko mingi sana eneo hii yote hii. Kona zote hapa mimi najua. Kuna mahali mimi sijui. Hapa hapa kuna naitwa Crossroad hapa zamani. Leo nikaambiwa sasa naitwa Charles Rubia. Sivyo? Wengi wa watu vijana hawa hawajui Charles Rubia ni nani. Charles Rubia ndiye alikuwa meya wa kwanza wa city wa Nairobi, Mwafrika wa kwanza kuchukua kwa mzungu wakati ile ya 1965. Na Charles Rubia alikuwa rafiki ya baba yangu. Baadaye yeye akawa rafiki yangu. Wengine hawezi kujua kwamba mimi na Rubia na Matiba tuliitisha maandamano ya kwanza katika Kenya hii 1990, wakati ile ya giza ya utawala ya kiimla na kimabavu. Tukasema tutaenda Kamkunji tuulize Wakenya kama hawataki vyama vingine. Na Kenya alisema Kenya haiwezi kuwa na multi-party wakati haijafika, imebaki miaka 100. Tukasema tuende Kamkunji tuulize Wakenya maoni yao. Hiyo ni mwaka wa Julai, ilikuwa ni June 1990. Alafu sasa tukakubaliana na Matiba, wewe utakwenda kwa matatu, mbe matatu wabebe watu walete Kamkunji. Mimi nitaenda kwa, tunatumia ile mkondo ya Gor Mahia, nilete watu wa Gor Mahia yote wale wanajaga kiwanja, tujaze Kamkunji. Basi nitoka kwa Matiba nikaenda Kisumu. Nikirudi namna hii naambiwa kwamba Matiba na Rubia wamechotwa asubuhi, wampeleke huko ndani. Nibaki peke yangu. Siku mbili namna hii nimechotwa. Hiyo ilikuwa ni kifungo yangu ya tatu nikipeleka huko ndani. Tukakaa kule ndani. Sasa kwa Rubia aligonjeka huko, akatolewa akafanyiwa upasuaji wakati karibu apotea sauti yake. Matiba alikapata stroke huko ndani. Hiyo stroke ndio iliharibu maisha ya Matiba kabisa. Amekuja alipelekwa Ulaya huko, amekaa, karudi hapa, maisha yake haikuwa ni sawa sawa. Ndio sasa biashara yake zikaharibika kwa sababu ya haya yote. Lakini multiparty tulipata. Tulipata kwa sababu tulipigania, ndio karudi katika taifa letu. Sasa mbele ya hayo, ukombozi ya kwanza ilikuwa ile ambayo ilipiganiwa. Mau Mau walipigania kwa msitu, na Mau Mau walipigana mzungu. Walikuwa wanachukua ile frame ya baskeli wanatengeneza naye bunduki. Wakapigana, wengine walishikwa, wengine walipigwa risasi huko. Dedan Kimathi Alinyongwa hapa Kamiti. Mau Mau wengine walipelekwa kule korokoroni huko Hola, wengine waliwekwa kule nini huko Manyani. Alafu hapo wakati wa hali ya hatari hapo kule Lari, wazungu waliua watu wengi zaidi ya Mau Mau. Inaitwa the Lari Massacre katika historia yetu. Ingine ni Hola Massacre. Kule Hola ndani ya jela Mau Mau walipigwa na askari kwa oda ya mzungu wakauawa huko ndani. Mambo ikaletwa katika bunge ya Kenya wakati hiyo. Walikuwa wabunge 8 katika hiyo bunge. Mbona alileta hiyo mswada katika bunge? Ati tuongee juu ya mambo ya conditions ya detention ya Mau Mau. Wakati hii mjadala, Jaramogi alisimama akasema, Mr. Speaker, sir, in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were and are the true leaders. And their continued detention by the colonial government offends the conscience of our people. Alafu akasema, those Mau Maus are our heroes. Hapo ndio yalianza hiyo harakati ya kutolewa Kenyatta kwa jela, na hata wale Mau Mau ambao walikuwa wamefungwa akaanza harakati ya kuwatoa kwa jela. Sasa naona mwingine hapa anabweka, anasema mimi ni mtoto wa Mau Mau, mtoto wa Mau Mau. Kama wewe ni mtoto, jua ya kwamba baba yangu alipigania Mau Mau watolewe kwa jela. Kwa hivyo pana leta nini ati unasema wewe ni Kikuyu, wewe ni Mau Mau. Sisi zote wa Kenya tulipigania umoja wetu ya Wakenya ndio ilileta uhuru katika taifa letu. Kuna yule ambaye analeta siasa ya ukabila ni mjinga. Anatenganisha Wakenya kwa msingi ya kikabila, anataka kusambaratisha Kenya. Sisi kama Wakenya tuko na nguvu zaidi tukiungana pamoja. Umoja ni nini? Ni nguvu. Utengano ni udhaifu. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kuona Wakenya wote wakiinuka. Walikuwa wanasema wakati ile nataka tupate uhuru, mzungu atoke ili Mwafrika shike hatamu ya utawala, tupigane na adui watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka 60 sasa tangu tupate uhuru, wale madui wamo ama hawamo? So wengine wamepata nguvu zaidi, kwa sababu hatujabadilisha njia vile tunafanya mambo yetu, na mambo yatabaki yale yale. Mwingine akikuja namna hii anasema maneno pa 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 pa. Oh, sasa nataka mtu mdogo, nataka mataku juu, bottom up. Nataka kusaidia yule hasra, boda boda, mama mboga na kadhalika. Hiyo lugha sasa mnasikia hiyo lugha sasa tena? Msikie hiyo lugha tena? Sasa kama nini, kitu ambayo ungefanya ya kwanza kama ungeingia kule ni kuangalia hali ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama hawa. Hawa ni mahaslas. Mambo ya ushuru. Ushuru kwa biashara ya rejareja hii haileti faida kwa serikali. Unaumiza watu wadogo ambayo wana kila siku wanafanya jitihada ya kuweka ugali kwa meza. Ati hapo ushuru gani unatoza watu wa Nyamakima? Ushuru gani? Hiyo ni kufukarisha watu zaidi, watu ambao tayari wako wafukara. Pili, angalia maslahi ya watu. Wanafanya biashara ya rejareja na bidhaa ambayo wametoa nje, alafu unaruhusu wageni wanakuja hapa kushindana nao. Lakini kule China hawakubali Wakenya kwenda kufanya nini retail trade kule China.
Hakuna Mkenya anaweza kubaliwa kwenda kule kufanya mambo ya hawking, kufanya mambo ya retail. Hawezi kupatia wewe work permit. Kama kwa China hawezi kupatia watu wetu work permit for retail business, kwa nini tunawakubalia hapa kwetu? Tutasema it must be reciprocal. If your people want to come and retail in Kenya, allow Kenyans also to go and retail in China. Kama la sivyo, haviendi. Haviendi. Kwa hivyo sisi tunasema kama unaleta biashara ya wholesale, iwe ni wholesale. Watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka. Lakini pana weka bei ya rejareja katika China what? China Square. Na unaweka pale ili ucompete na watu kama Nyamakima hapa. Hapana. Hiyo ni kitu ambayo sisi tungepiga marufuku mara moja. Sasa hawa jamaa wanaweza kuruhusu nyinyi kufanya maandamano, wanakimbia hapa na pale, lakini hawafanyi. Manake hawa watu hawajui uchungu ya mtu wa chini. Yale ilikuwa ni campaign tu, maneno mtamu tamu tamu tamu. Sasa ile ambaye ameshapita namna hii, kisha mambo anasema ati iwe ni kama jiwe ndani ya mto. Ukitaka kuvuka mto anatembea anakanyaga jiwe namna hii, jiwe namna hii, akifika ng'ambo ile anasema apinduke, aseme asante sana jiwe kwa kuniruhusu. Kwa hivyo sasa mpaka tuungane pamoja. Sisi tulisema na tulikuwa tunatoa ahadi ambayo tulikuwa tunajua tunaweza kutekeleza. Hakuna chochote tulifanya au tulisema ambaye tulikuwa hatuwezi kutekeleza. Baba Care, unajua? Yeah. Unajua mambo ya Baba Care? Mambo ya nguruwe sita kwa wale maskini wa chini zaidi. Yale yote nilikuwa tunajua pesa itatoka wapi. Mambo ya elimu ya bure kwa watoto tulijua itatoka wapi. Sasa kijana anataka kwenda kwa chuo kikuu, hapo mbeleni ilikuwa ni shilingi 16,000. Sasa imefika 40 mara moja tu namna hii. Kila kitu inapanda inapanda. Elimu sasa inakuwa ni kama mali. Kwa hivyo sisi tulikuwa na mpango kamili ambaye bado sisi tuko na nia ya kutekeleza. Lakini mnajua yale ambayo yalifanyika. Mliona bwana nani Chebukati akikaa kama mwendawazimu, anasema mimi niko na matokeo, anakaa matokeo. Na wale Cherera na wengine wanasema hapana, hiyo matokeo yako ni bandia. Sasa walikuwa watu saba, tatu wamesema na mmoja, wanne wanasema la, tatu na nne, ipi kubwa zaidi? Mara hii nimeona hesabu ya Kenya ati tatu na shinda nne. Tumeona haya. Alafu baadaye sasa mmeona matokeo yametoka kwa yule mtu amepiga firimbi. Akasema pana, ile ambayo ilitolewa na bwana Chebukati ni uongo. Tumesema bwana, sasa fungua saba. Fungua saba tujue kitu gani iko ndani yako. Hapo tukisema namna hiyo tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Ili ukweli ijulikane. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, kama wewe unajuta, unajiringa ati wewe ulishinda, ulinyorosha sisi, fungua saba. Fungua saba bwana, unaogopa ya nini? Fungua tu. Tuone kama ulishinda tutasalimu wewe. Lakini sasa maneno yametokea ambayo hayakuwekwa wakati ile. Katika mahakama tuliuliza mahakama fungueni saba, walikataa mpaka sasa. Hiyo ndio sababu tunasema fungua saba, sio? Tumesema tunaandamana kesho. Mambo ya kwanza ni gharama ya maisha imepanda sana, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule na kadhalika, sio? Sawa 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 sawa, sio? Pili, Tumesema ni mambo ya saba. Tatu ni mambo ya wale wanachama wa ile tume ya uchaguzi wanne ambao walisema la, wakafutwa kazi. Nasema wao warudishwe tena kwa kazi. Mnakubaliana na sisi? Mnakubaliana na sisi? Na mko tayari kuungana na sisi kesho? Roshio. Wangapi wako tayari kuungana na sisi? Nione mkono hapa. Nione mkono. Kwa hivyo msiogope hii vitisho ya Bwana Koome. Hiyo anabweka tu. Anabweka. Hiyo yake ni kama kunyamba kwa punda. Sawa? Kwa hiyo sisi tumesema tutaendelea mbele, wapende wasi, au nyinyi ni waoga? Ni waoga? Nyamakima mtakuja? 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 Wangapi watakuja waone mikono hapa? Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.